Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari za GTN saa 1. Natumai ubuheri wa afya na karibu kwenye habari za GTN bila kusahau ujambo hii leo ikiwa ni siku ya Jamhuri Day, natumai umeshinda vyema. Ni wakati mwema tukufahamishe yaliyojiri humu nchini na nje mwa nchi. Kubali kuungana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Upande wa Facebook ni GTN TV Digital na upande wa YouTube ni GTN TV. Karibu tena, jina langu Snaida Chege. Rais William Ruto amepongeza juhudi za serikali yake katika kupunguza ukosefu wa ajira kwa kusafirisha Wakenya wenye ujuzi zaidi ya 200,000 kwa kazi za kimataifa. Rais alikuwa akizungumza hii leo wakati wa sherehe za Jamhuri Day, Ruto akisisitiza haja ya kuunda fursa za ajira kwa vijana wanaoingia kwenye soko la ajira kila mwaka. Ruto alikuwa akirejelea kundi la kwanza la wafanyakazi wa Kenya waliokwenda Qatar Disemba tarehe 11 kupata kazi za kiufundi. Rais William Ruto amepongeza juhudi za serikali yake kupunguza ukosefu wa ajira kwa kusafirisha Wakenya wenye ujuzi zaidi ya 243,000 kwa kazi za kimataifa. Akizungumza wakati wa sherehe za Jamhuri Day, Ruto amesisitiza haja ya kuunda fursa kwa vijana wanaoingia kwenye soko la ajira kila mwaka.
Work is underway across the country, and the opportunities are opening up for many citizens, especially our young people. Over the past 2 years, the number of employment opportunities has increased with new jobs for teachers, agricultural sector workers, healthcare professionals, building and construction, seafarers, and outside Kenya under our labor mobility program.
Amesema kuwa serikali imekamilisha mikataba ya ajira na nchi 7 huku ikisubiri saini kutoka kwa nchi 2, huku akirejelea kundi la kwanza la wafanyakazi wa Kenya waliokwenda Qatar Disemba 11 kupata kazi za kiufundi.
We have completed bilateral labor frameworks with 7 countries, while agreements with 2 more countries are awaiting signature. Additionally, agreements with 13 other countries are at various stages of negotiations, and we project to connect up to 2 million Kenyans with jobs abroad once this exercise is completed.
Aidha, rais amekiri kuwa serikali yake imeshindwa kutimiza kikamilifu malengo ya ahadi zake kwa Wakenya, lakini amesisitiza kuwa ameboresha hali ya taifa tangu aingie madarakani, akibainisha kuwa serikali yake imeanzisha mageuzi makubwa ambayo yameboresha maisha.
I readily concede that we are yet to reach the destination of our aspirations because we have not yet delivered fully on our commitments. But having said that, it is also a fact that we are no longer where we were a year, let alone 2 years ago. We have moved beyond pledges and commitments and are now making progress in our implementation strategies.
Pia aliwataka wakosoaji wake wanaokosoa uongozi wake, akisema hakuna mafanikio chanya yanayoweza kupatikana ikiwa wananchi wanapinga maamuzi ya serikali yake.
We encourage everyone, including our critics, to engage on the basis of facts and the truth. If some of us persist in the culture of reckless negativity, for how long will cynics mobilize Kenyans to deny facts that they can feel, that they can touch, and they can see?
Tangu aingie madarakani, Rais Ruto ametoa kipaumbele kwa mpango wa uhamiaji wa wafanyakazi unaolenga kuunganisha vijana na kazi. Mpango huu umegawanywa katika mikakati mitatu: kazi nje ya nchi, kazi ndani ya nchi na kazi za mitandaoni.
Rais wa Jamhuri ya nchi ya Gambia.
Naam, tukiendelea, Rais William Ruto ameelezea mafanikio yaliyopatikana na serikali yake hasa katika sekta ya makazi, kunradhi, afya na mabadiliko ya kidijitali. Ruto ambaye hivi karibuni amekuwa akipokea ukosoaji kwenye mitandaoni ya kijamii amesema yuko wazi kwa ukosoaji kutoka kwa Wakenya mradi tu iwe imejikita kwenye ukweli. Haya yanajiri huku rais akiwa amesisitiza kuwa nchi kuwa na roho chafu ya kukataa miradi ya serikali.
Na hii leo rais akiongoza taifa katika kuadhimisha siku 61 ya Jamhuri katika bustani ya Uhuru, Rais Ruto ameeleza mafanikio yaliyopatikana na serikali yake hasa katika sekta ya makazi, afya na mabadiliko ya kidijitali. Rais Ruto ambaye hivi karibuni amekuwa akipokea ukosoaji kwenye mitandao ya kijamii, amesema yuko wazi kwa ukosoaji kutoka kwa Wakenya, mradi tu uwe umejikita kwenye ukweli. Ameendelea kukosoa ukosoaji unaotokana na uongo unaosababishwa kupitia majukwaa ya kidijitali.
When we say that the cost of basic commodities has come down, it is a fact. When we say that inflation has come down, it is a fact. When we say that our farmers are producing more and better, it is a fact. When we say that Kenyans who have registered for Taifa Care are receiving better services than before, it is a fact. We encourage everyone, including our critics, to engage on the basis of facts and the truth. If some of us persist in the culture of reckless negativity, for how long will cynics mobilize Kenyans to deny facts that they can feel, that they can touch, and they can see?
Rais ameonya kuhusu matumizi ya majukwaa ya kidijitali kusambaza taarifa za kupotosha zilizowekwa kama taarifa za ukweli. Rais akionekana kuzidi kuwakemea ambao walisema wanapenda kupinga miradi yake na mtindo wake wa uongozi, akisema kuwa ni jambo la kusikitisha, akisema kuna roho chafu ya kukataa miradi ya serikali.
Ladies and gentlemen, I am confident in the future of our nation and the capacity of our national transformation agenda to deliver, because I appreciate the strategies we have put in place, the work underway, and the commitment of our people and their motivation to make their contribution. We are driven by strong hope and unwavering optimism, as well as unfailing desire to reach for a better tomorrow. It is confidence based on understanding, hope built on truth, and optimism that stands on the firm foundation of facts. We must do all we can to maintain the essential character of our republic as an open and free democratic society.
Mnamo tarehe 3 mwezi huu ndiyo mara ya kwanza rais alionekana kuwafokea ambao alisema kuna roho chafu ya kupinga miradi ya serikali. Pia rais amedai kuwa tofauti na ukosoaji anaopokea, gharama ya maisha imepungua, wakulima wanazalisha zaidi na Wakenya wanapata huduma bora kupitia Taifa Care.
We must remember that whatever else sets us apart, we are united by a desire to achieve the best for Kenya and its people. With this in mind, we must promote inclusion and broaden our platform for collective engagement to allow articulation of diverse viewpoints and the expression of fresh, new, and bold approaches.
Nikiripotia runinga ya GTN, langu jina ni Muthoni Wamai.
Naam, shukran kwa ripoti hiyo. Tukiendelea, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amemsifu Rais William Ruto kwa kufikia rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga ambao hapo awali walikuwa na uhusiano mgumu. Akizungumza wakati wa sherehe za Jamhuri Day mwaka huu katika bustani za Uhuru jijini Nairobi Alhamisi, Kindiki alimpongeza Ruto kwa kile alichokitaja kama kuwaalika viongozi wa kisiasa, kidini na kikabila kuelekea umoja wa kitaifa. Hatua hii ya kirais imezidi kusifiwa na viongozi wengine ikiwemo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akisema ni muhimu kuelekea kuimarisha umoja wa kimataifa na kuboresha taswira ya Kenya kwenye jukwaa la kimataifa.
Rais William Ruto amezidi kutetea uamuzi wake wa kile amesema ni kuwaleta viongozi pamoja. Rais akizungumza wakati wa hafla ya kusherehekea sherehe ya Jamhuri, akisisitiza haja ya kuwaleta Wakenya pamoja. Rais akielezea kuwaleta Wakenya wote pamoja kwa umoja wa taifa.
I wish to emphasize on this Jamhuri Day is that regardless of our difficult circumstances and despite obstacles, resistance and anxiety, it remains the mandate of leadership to keep true to their word and the duty of government to deliver.
Matamshi yake yakiungwa mkono naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ambaye alimsifu Rais Ruto kwa kumfikia rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, ambapo hapo awali walikuwa na uhusiano mgumu. Kindiki akimpongeza Rais Ruto kwa kile alichotaja kama kuwaalika viongozi wa kisiasa, dini na kuelekea umoja wa kitaifa.
Of making sure that our country moves to the next level. We applaud you for reaching out to the former Prime Minister for the establishment of the broad-based government, and we thank you for reaching out to the former President, Uhuru Kenyatta, and making sure that going forward, all of us, every stakeholder is on the table as we decide the destiny of our country and as we lift the weight that we must lift in honor of the previous generation and also in honor of the generations to come.
Ahadi sawia ikitolewa na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akisema juhudi za Rais Ruto kumfikia mtangulizi wake Uhuru Kenyatta ni hatua muhimu ya kuelekeza kuimarisha umoja wa kitaifa.
I want to thank you for reaching out and reaching across the political aisle and the political divide in your efforts in uniting our country and for forming the broad-based government. Your Excellency, when there's disunity, it is Nairobians who feel it the most. Commemorate this day, let us affirm our dedication to building a Kenya where every individual has an opportunity to thrive. Together, we can transform our country. Your Excellency, you have made progress. No country in the world does not have issues, but we solve our issues together in a united way. Let us focus on what is working in our country. Let us increase our levels of optimism.
Mnamo Jumatatu, Rais Ruto alimtembelea Kenyatta nyumbani kwake Gatundu kwa kile alichokiita mazungumzo yaliyolenga kukuza umoja wa kitaifa na kushughulikia mgawanyiko wa kikabila nchini Kenya. GTN saa 1, jina langu ni
Naam, shukrani Gitonga Ndwiri kwa ripoti hiyo, ripoti ambayo inatupa fursa kuelekea mapumzikoni kwa kiasi tu. Usiende mbali, tunarejea hivi punde na habari zaidi. Endelea kuungana nasi kwenye habari za GTN saa 1, tunarejea.
Daya Teachers College would like to notify its former students to do complete clearance with the institution, which includes collection of any certificates, clearance of college fees, and any other pending matters before 1st of May 2025, when the institution will close their offices and operations completely. Take this opportunity and enjoy 30% waiver of the remaining college fee balance and 50% of the storage fee. For more You can reach out via WhatsApp on 0720 11 5551 to book your appointment. Please don't travel without confirmation of attendance.
Ĩ hihi nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ta mũrimũ wa heho, nĩguo arthritis, kwaga hinya wa ũndũrũme, kũhingĩka na njĩra ya mathugumo, kũimba nda, kwaga ciana, ulcers, mũrimũ wa iria, growth njĩra-inĩ ya kĩoro, mĩrimũ ya ngothi hamwe na ĩngĩ? Ndagĩtarĩ Rĩa Mwangi wa Healing Path Herbal Clinic arĩ haha gũkũrehera kĩhonia. Mũthenya wa Monday makoragwo Murang'a harĩa Sawa Lodge, Nothaya harĩa Moiro House. Tuesday macerere harĩa Kangema Airview na Ruiru Teto House. Watatũ makoragwo Nyĩrĩ taũni harĩa Star House na Githũngũri Diplomat House. Mũthĩ wa kana makoragwo Karatina harĩa 3 in 1 Hotel na Nanyukie Jambo Hotel. Mũthenya wa gatano nĩ Embu na Limuru harĩa Mercury Guest House. Jumamothi macerere Mũkũrwe-inĩ harĩa Kenpam na Thika taũni thikũ ciothe. Oho nĩ marĩ na ndawa ya Nemax Capsules nĩ ũndũ wa arĩa mahinyĩrĩirio nĩ hinya wa ũndũrũme, ĩrĩa marendia ciringi 3,000 tu na ũkareherwo o harĩa ũrĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria nao kũgerera thimũ namba 0726 04 12 12. Macerere ũcokie riri waku.
Furahia protein na Samchi Heights. Samchi Heights nĩ kambuni ya wendia wa ng'ũndũ ĩrĩa ĩkwendagĩria mĩgũnda prime na bei bacĩrĩre bũrũri wothe handũ wa rũma. Marakwenderia broti mwena wa Nyeri na Nanyuki. Shaka 1 kilomita thĩ wa 2 kuma barabara-inĩ ya Nyeri gũthiĩ Nanyuki, o hau cukuru-inĩ wa Kings Medical College hakuhĩ na mũkawa wa Lusoi Resort. Broti cia 50 by 100 marakwenderia na thogora wa ciringi 400,000 tu. Shaka 2 broti cia 50 by 100 iria cirĩ thutha wa former Kings Medical College marakwenderia na thogora wa ciringi 550,000 peke yake. Nanyuki kilomita 15 kuma Nanyuki town hakuhĩ na Enai Golf Course na kĩrĩma kĩa Loldaiga, broti cia 50 by 100 marakwenderia na thogora wa ciringi 300,000 peke yake. Broti ici cirĩ na ready title deeds, cina maĩ, thitima, barabara njega cirĩ o kuo. No macerere obici-inĩ ciao kũrĩa mwena wa Nyeri town, Gathongo House kũng'ethanĩra na mũkawa wa Central Hotel, kana ũmahũrĩre thimũ namba nĩcio 0705 777 333 kana 0722 261 114. Weciria kũgũra broti na kambuni njega ya kwĩhokeka, kambuni tingĩ nĩ Samchi Heights. Siabonga Furniture Hub nĩ nduka ĩrĩa ĩkwendagĩria indo cia mbaũ, nĩcio metha, marĩrĩ, itĩ, wall units, shoe racks na ingĩ nyingĩ. Tũkoragwo kũrĩa mwena wa Lorengo Scooter o hau ibaũ-inĩ, barabara ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Karatina, kana kũrĩa mwena wa Kĩganjo kũng'ethanĩra na Rubis Petrol Station, barabara ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Nanyuki. No ũtũhũrĩre namba nĩyo 0721 139 370 kana 0725 773 856. Weciria kũgũra indo cia nyũmba arĩ ta metha kana itĩ, ndũgecirie kũndũ kũngĩ tiga gwa Siabonga Furniture Hub. Siabonga Furniture Hub, turning wood into art. Karibu sana Siabonga.
Naam, shukran kwa kuzidi kuungana nasi kwenye habari za GTN saa moja. Tukiendelea, Rais William Ruto amepongeza kaunti tano zikiongozwa na kaunti ya Kirinyaga, Nyeri, Bomet na Lamu kwa kuongoza katika usajili wa bima ya afya kwa wote, huku Wakenya milioni 11 wakiwa tayari wamesajiliwa kote nchini. Akizungumza wakati wa sherehe za Jamhuri Day, Ruto alizitaka kaunti za Marsabit, Garissa, Mandera, West Pokot na Turkana kuhamasisha, kusajili na kuchukua fursa za mpango huo wa mabadiliko, kwani kaunti hizi zilikuwa na idadi ndogo ya usajili. Ruto aliongeza kuwa jumla ya raia milioni 5.6 wamefanikiwa kunradhi kuhamia kutoka mfuko wa kitaifa wa bima ya afya NHIF hadi mamlaka ya afya ya jamii SHA, akiwataka Wakenya wote kutilia mkazo usajili wa mpango wa afya ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya.
Discourse around universal healthcare remains lively, with concerns being raised about eligibility for coverage, the capability of health facilities to deliver services, and the alignment of contributions by individuals with benefits. Under Taifa Care, our inclusive, universal, efficient, and transparent healthcare service model, we are implementing a transition on an unprecedented scale. We have successfully transitioned 5.6 million citizens from the National Health Insurance Fund and registered an additional 11 million Kenyans under the Social Health Insurance Fund. This means that in just 2 months, 11 million Kenyans who previously lacked access to healthcare services are now registered, with the registration process going full steam in every part of Kenya. I commend Kirinyaga, Nyeri, Bomet, Embu, and Lamu, the 5 leading counties so far in Taifa Care registration. At the same time, I encourage the people of Marsabit, Garissa, Mandera, West Pokot, and Turkana, who have the least registered members, to mobilize, register, and take advantage of the benefits of this transformation program.
Naam, na tukiachana na hayo ya Jamhuri Day, tuendelee ambako waziri wa maji, usafi na umwagiliaji Engineer Eric Mugaa amesema wizara inazingatia kuongeza eneo la umwagiliaji katika maeneo kame ili kuboresha usalama wa chakula nchini. Akizungumza wakati wa ziara ya mradi wa usambazaji wa maji wa bwawa la Kamburu katika kaunti ya Embu, amesema mradi huo utaimarisha shughuli za umwagiliaji katika kaunti hiyo ambayo awali ilitegemea kilimo cha mvua. Mugaa ameongeza kuwa mkandarasi ameagizwa kuleta vifaa pamoja na wafanyakazi zaidi ili kukamilisha mradi kwa wakati. Naibu gavana wa kaunti hiyo Justus Mugo na mbunge wa Mbeere Kusini Herbert Muriuki waliishukuru serikali kwa mradi huo, wakisema utakapokamilika utatatua matatizo yote ya maji yanayokabili kaunti hiyo.
This program is meant to supply water to the people of Mbeere South because we are abstracting from Kamburu Dam and have a pumping network to a tank at Manyari, whereby the water will be gravitated to the environs and the residents. I think it's one of its kind in this area because the area is known to have a challenge on matters water. This is a project that is being done in the community, and we have asked the contractor to ensure that he utilizes local labor and also sources materials locally, because main components here is sand, ballast, kokoto, and aggregate. That is both coarse and fine.
The issue of bargaining for this project is not something that began yesterday. It has been there for many, many, many years. But we're happy to see it happen this time during the leadership of His Excellency, Dr. William Samoei Ruto. And we shall work with the community. And I'm happy also the way I've said Waziri, engaging the local, I think, is something we have been talking about. You don't want people to come even from the neighboring constituencies. When you have the people from this locality, Machang'a, they should be the first beneficiaries.
Waziri, through you, to thank the President, our President, Dr.